Wizi wa ng'ombe uliotendeka hivi majuzi katika kijiji cha Eshikangu eneo bunge la Butere umegeuka kuwa kioja.
Hawa vijana huwa vijana group ya watu wengi hununua ng'ombe zao na wanaweka pamoja. Wanaweka pamoja. Wakati wanaweka pamoja, asubuhi yake waua wanakuja wanachukua ng'ombe, wanaenda wanapeleka sokoni wanauza. Lakini surprise ni ya kwamba ng'ombe zenye zilikuwa zimenunuliwa zimewekwa kwa mmoja mwenye huwa anaweka zilipotea. Kupotea kwa ng'ombe, zilikuwa hapa ng'ombe 9, lakini walikuja wakaiba ng'ombe 4, wezi wakaenda nayo.
Kujieleza kwa aliyekuwa na ng'ombe hao kulimpelekea mwenyewe kuwa na tashwishi.
Alienda kwa wenye walinunua ng'ombe kuuliza, kuwaambia ya kwamba ng'ombe zimeibiwa. Sasa wenye ng'ombe wakamuuliza, wakati wameiba ng'ombe ulipiga nduru? Hapana. Wakamuuliza, na ulienda kuripoti kwa polisi? Hapana. Wakamuuliza ni kwa nini? Sasa wenye walihusika kununua ng'ombe walishangaa, wakaona ni heri watafute njia wajue ng'ombe zao zimeenda wapi. Ameenda paka Uganda. Kufika Uganda amepata mganga yake mwenye aliona huyo atafanya ng'ombe zipatikane. Sasa mganga amekuja leo morning. Kufika leo asubuhi, huyo mtu akatengeneza dawa yake, akaambia hawa, nyinyi tutaanza kunywa hii dawa watu yote wenye wanahusika na familia hii. So kwa vile wamehusika, wamekunywa, wamesema mwenye ameshikwa na hiyo dawa alikuwa watatu kukunywa hiyo dawa. Na huyo mtu alisema ikiwa anakunywa hiyo dawa dalili itaanza kuonekana. Dalili itaanza kuonekana. Na akasema hata wengine wenye hawakukuwa hapa na wamehusika watakuja tu wenyewe kwa shauri ametengeneza wenye wamekuwa hapa. Sasa kila mtu walikunywa wa dawa hiyo watu tano. Sasa mtu mmoja ndiye ametokezea ya kwamba yeye ndiye amehusika. Na yeye ndio mwenye boma hii, mwenye alikuwa ameweka ng'ombe.
Mkewe mshukiwa amehoji kwamba mumeo alitoka kwa nyumba mida ya saa 7 usiku asijue aliko.
Eni yarula erwanyi namala nalambira koko bari ching'ombe chibulire ta, nasi ndikhala khuchitaka shingana chirano nenzia erwanyi.
Alipotoka nje hakunijulisha ng'ombe zimeibiwa. Baada ya dakika 5 nilimfuata kule nje.
Ndalola erwanyi nenyola ching'ombe chibulire hano, nemala ninjia khumuliango kwa mwana kula nemuhunya ambunya ambunya, muliango yani kupecherenge, nekhuma ambunya, ching'ombe chileyana, lambunya siyeyama ta.
Nikapata kama ng'ombe haziko. Nikaenda kwa mlango wa mwanangu sikumpata, lakini mlango wake ulikuwa wazi. Mganga aliyeletwa alipeana dawa kwa watu watano akiwemo mwenye ng'ombe na kisha kumshika mshukiwa.
Wenzangu nimepigia simu na nitengeneza ng'ombe akunywa dawa mimi hata mwana ng'ombe hata huyu hii yote hukunywa dawa dakika 10 naona mzee namna hivi naanguka namna hivi kwa kiti. Nimeshangaa. Mimi nimpepa mzee kukaa kwa kiti, nimuuliza hii wewe nini mbani wewe? Wewe niwe ni mbani wewe?
Kwa sasa kuku mweupe amenunuliwa kufanya tambiko na mwenye ng'ombe alipwe ndiposa mshukiwa afunguliwe. Nikiripotia Kurunzi, mimi ni Herbert Mbai.